Qur'ani kitabu changu, ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu hakika akhira.
الشيطان الرجيم.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya wa ujida fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya wa abara 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyya fahuwa awwalu kulli shay'in wa laysa lahu akhiriyya. In qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta mata faqad za'amtahu bil waqtiyya. Subhanahu wa ta'ala, law kana shakhsan lakana ma'ruf al-kamiyya, wa law kana jisman lakana muta'allif al-baniyya, bal huwa wahid radd 'ala al-balawiyya. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao mnanifuatilia kwa muda huu kupitia katika channel ya Mafuraha TV, leo nitaongea na nyinyi katika mada inayosema hal husifa an-nabiyyu amamahu wa madha qala ba'da an usifa amamahu. Je, ameshawahi kusifiwa Bwana Mtume mbele yake na kitu gani alisema Bwana Mtume baada ya kusifiwa mbele yake? Hii ndo mada ya leo nitakayozungumza na nyinyi. Swali linasema hal husifa an-nabiyyu amamahu, je, amewahi kusifiwa Bwana Mtume mbele yake? Wa madha qala ba'da an usifa amamahu, na kitu gani alisema Bwana Mtume baada ya kusifiwa mbele yake? Aljawabu naam, jibu ndiyo kwamba Bwana Mtume alishawahi kusifiwa. Awwalu minhum, wa kwanza kumsifia Bwana Mtume sahabiyun jalilun, sahaba mtukufu Hassan ibn Thabiti, Hassan mtoto wa Thabiti, shairu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hassan ibn Thabiti alikuwa ndo mshairi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimsifia Bwana Mtume huyo Hassan ibn Thabiti. Huyu ndo mtu wa kwanza kumsifia Bwana Mtume. Alisema Hassan ibn Thabiti, wa ajmalu minka lam tara qattu ain, na uzuri uliokuwa nao wewe Bwana Mtume, lam tara qattu ain, sijawahipo kuona kabisa. Wa akmalu minka, na ukamilifu uliokuwa nao wewe Mtume, lam talid nisau, hajawahi kuzaa mwanamke yoyote. Khuliqta mubarraa, umeumbwa wewe Mtume aliyakuwa ni mwenye kuepushwa na kila aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe Bwana Mtume umejiumba utakavyo. Unzur fi kitabi Shamail Rasuli litirmidhi, habari hizi kaangalia katika kitabu Shamail Rasul cha Imam Tirmidhi. Bwana Mtume baada ya kusifiwa na Hassan ibn Thabiti, Bwana Nabii fatawajada Rasulu sallallahu alayhi wasallam, akapiga madadi bwana Mtume, rehma na amani zimwendee juu yake. Watawajada al-ashabu ma'ahu, na wakapiga madadi wale ambao waliokuwepo pamoja na bwana Mtume. Hata saqata ridauhu al-mubaraka, bwana Mtume alikisa, alicheza mpaka kikamtupika kilemba chake kitukufu, amma nkibaihi, kilichokuwepo begani pake. Falamma faraghu min at-tawajudi, zama Mtume alipomaliza kukisa, kuchapa madadi, alipomaliza kucheza, awa kullu wahidin ila makanihi, alirudi kila mmoja katika sehemu yake. Faqala Muawiya ibn Abi Sufyan, akasema Muawiya mtoto wa Abi Sufyan, ma ahsana lu'bikum ya Rasulullah, uzuri ulioje wa mchezo wenu ewe mjumbe wa Allah. Bwana Mtume akasema kumwambia Muawiya, ma ya Muawiya, koma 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 ewe Muawiya, laysa bikarimi man lam yantazu inda dhikri al-habibi, sio mtu mkarimu yule ambaye hajatingishika wakati wa kutaja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ridauhu al-mubarak, kisha akagawa bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu yake kilemba chake kitukufu, qit'atan qit'atan ala al-hadirina min almutawajidina, akawakatia kipande kipande katika wale waliokisa na waliohudhuria katika sehemu ile ya hadhara. Wakanu 400 rajula, na walikuwa watu 4,000. Min kalami Azizi ibn Abdisalami, katika maneno ya Azizu ibn Abdisalami. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anna maulida laysa amru mushkila, hakika ya maulidi si jambo la mushkili. Anna maulida amru, hakika ya maulidi ni jambo istahsanahu ulamau, wamelisunisha jambo hili wanazuoni walmuslimuna na Waislamu, fi jamii lbiladi, katika miji yote. Wajawa bihi amalu, na yamepitwa kufanziwa kazi ya maulidi fi kulli suquin, katika kila upande. Fahuwa matlubu shar'an, haya maulidi ni yenye kutakiwa kisheria. Lilqaidati, tuendapo na kanuni almakhudhati, iliyochukuliwa min hadithi Ibn Mas'ud almawqufu, kutoka katika hadithi ya Ibn Mas'ud almawqufu. Kabla sijaieleza hadithi, kwanza tuijue hadithi mawqufu ndo hadithi gani? Ma huwa alhadithu almawqufu, ipi hadithi mawqufu? Huwa alhadithu almudafu ila sahabi, hiyo ni hadithi iliyotegemezwa kwa Bwana Mtume, sawau kana qawlan au fi'la, sawa sawa ilitegemezwa kauli au kitendo. Wa sawau ittasala sanaduhu ilayhi, sawa sawa imeungana sanadi yake, am inqata'a, au imekatika. Hii ndo maana ya hadithi mauqufu. Hii ndo maana ya hadithi mauqufu. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema ma raahu almuslimuna hasana, kile ambacho wamekiona Waislamu kwamba hiki ni kizuri, fahuwa inda Allahi hasanu, iko hata kwa Allah ni kizuri. Wama raahu almuslimuna kabihu, na kile ambacho wamekiona Waislamu kwamba hiki ni kibaya, fahuwa inda Allahi kabihu, iko hadi kwa Mwenyezi Mungu ni kibaya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao mnaniangalia kwa muda huu kupitia katika chaneli hii yetu pendwa ya Mafuraha TV, leo naomba niishie hapa katika mada hii inayosema Mtume ameshawahi kusifiwa na alisema kitu gani Bwana Mtume baada ya kusifiwa. Nimalizie kwa maneno ya mshairi anasema, hubu nabii ala al-anami fariidha la tansa dhikra al-hashimi al-akram inna salata ala nabi Najatun likulli abdin muslimin. Sallu ala alqamari almuniri fa innahu nurun tubdu fil ghamami almudlam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.